Kesi dhidi ya afisa wa polisi Ahmed Rashid inapotarajia kuendelea tarehe 9 mwezi ujao.
Yes, my lord.
I do not see how you'll succeed because you did not file an appeal.
My lord, I
And it is not practical for me to review that sentence in the manner that you are trying to say in the absence of an appeal.
Wakili wake Danstan Omari amebaini kuwa hamna ushahidi wa kutosha wa kumhukumu Rashid, akidai hamna aliyewasilisha ushahidi wa video inayodhihirisha kuwa Rashid alihusika na mauaji ya vijana hao wawili katika eneo la Eastleigh.
Three, the camera that took that video. Fourth, the ballistic report of the bullets that and the gun that was used to kill the two boys. Fifth, the identification parade that was done to bring into a conclusion that these boys were actually shot by one Rashid, Sergeant Rashid.
Sasa afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ikitarajiwa kujibu madai yaliyoibuliwa na wakili Danstan kuwa Rashid hakuhusika na kisa chochote cha mauaji.
And we pushed hard and the judge agreed that our petition must be heard on 8th before the plea is taken on 9th. We are very definite that once the state responds without any evidence, the judge will agree with us that there is no basis at all for one Sergeant Rashid to take plea.
Haya yakitokea, wafanyabiashara wa eneo la Eastleigh wameendelea kushikilia kuwa watamuunga mkono afisa Rashid, jambo ambalo wanasema iwapo mahakama itamhukumu Rashid, swala hili litawachochea wahalifu kuendelea kuwahangaisha.
Our businesses were booming before. Now we are not sure what's going to happen next. The situation in Eastleigh is dark right now as we speak because of the hunting, the illegal hunting that IPOA are doing to Ahmed Rashid.
Rashid's prosecution is actually defending and glorifying criminals at the expense of citizens of this country. And we shall be raising those issues on the 8th because we've never been given the evidence they are relying on.
Rashid anatuhumiwa na mauaji ya kiholela katika mitaa ya Eastleigh, Mathare na Huruma.